Mambo mengine hawezi kunificha. Mimi ndo kila kitu kwako, lazima uniambie.
Ni sawa mke wangu, lakini ninyi wanawake huwa asili yenu ni kama kinyonga.
Hapana mume wangu, mimi ningekuwa hivyo ungeshaniona toka zamani, hata kabla hatuna Firdaus.
Lakini tumeambiwa kwamba tuishi na ninyi kwa akili.
Ni kweli, lakini mume wangu umenenda, si ungeniona toka mwanzo. Mimi nakupenda na kuvumilia kwa shida na raha.
Natambua hilo. Okay, nakupenda sana mke wangu. Sasa acha niende nikadai kodi, maana muda ni mchache, mambo mengi mke wangu.
Haya sawa mume wangu, lakini kuna sehemu nilikuwa nataka niende, kwa hiyo nilikuwa nahitaji ruhusa yako.
Ndio. Hapana mke wangu, sasa hivi siwezi nikakuruhusu kuenda kulingana na mazingira nitakayoacha hapa nyumbani.
Mume wangu, sinawahi kurudi tu.
Hapana, acha niende kule nitakapopewa majibu nahisi nitawahi, ili nibaki nyumbani hapa kwa ajili ya kuendeleza majukumu mengine kutoka mke wangu.
Sawa, mimi nakubali sababu wewe ndo mume, siwezi kukataa. Ukinikataza jambo mimi nakubali.
Okay, sawa, acha nitoke kidogo mke wangu. Ila kuwa makini sana mke wangu, nakupenda sana.
Usijali. Alafu pia yule kijana wako Mo, niachia zile taarifa jana nilimfikishia.
Ndio. Okay, sawa mke wangu, ila sijaonana naye. Lakini si unajua nikitoka hapa huwa nakwenda kwenye kahawa, sasa muda unakuwa ni mchache.
Sawa, hamna shida, ila mimi ujumbe wako nilifikisha.
Okay, haina neno. Basi tunaweza tukaonana.
Basi sawa mume wangu, leo nikupikie nini?
Okay, nadhani unafahamu mke wangu ninachokipenda mimi. Huwa napenda vitu vilaini laini sana kama jinsi ulivyo mke wangu.
Najua.
Ndio. Haina neno mke wangu, acha nitoke.
Basi sawa.
Haya.
Mwenyezi Mungu akutangulie huko uendapo.
Kila la kheri. Tuombeane Mungu.
Haya sawa.
Vipi Maula bwana, unaendeleaje sasa?
Hali yangu sio nzuri babu. Hali yangu
Nini mbaya sana?
Bado babu. Shindwa hata kukaa babu.
Sio pole sana.
Asante.
Kwani tatizo kubwa hasa ni nini?
Hata sielewi ndugu yangu. Naumwa tu, yani naumwa ghafla tu. Ghafla, yani naumwa.
Kwani mlishaenda kupima hospitali?
Ndugu yangu. Tushaenda hospitali zote. Hospitali hizi unazijua baba yangu. Tushaenda sana, tushazunguka na mke wangu sana.
Se.
Kwa hiyo hawajasema tatizo ni nini kabisa?
Sielewi baba. Ukienda hii wanakwambia malaria. Ukienda hii wanakwambia uzee baba. Uzee na uzee gani mimi?
Ase.
Ushachoka mimi.
Odi.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Welcome salam, karibu.
Asante, hali yako?
Nzuri, shikamoo mzangu.
Marhaba, mambo yanakwendaje?
Yanaenda vizuri. Karibu ndani mzangu.
Hapana, mimi ni hapa hapa nje, siingii ndani. Huyu bwana nimemkuta.
Bwana
Mume wako Weza nimemkuta. Una mume wangapi binti?
ni mmoja tu mzangu, ni huyu mume wangu.
Okay, kama una mume mmoja, mbona unaifikiria sana? Kuna shida gani?
Hapana mzee wangu, nina huyo huyo mume wangu ni mmoja tu.
Tuachane na hayo. Okay, nimemkuta.
Huyu bwana kwa kweli mzee wangu toka ametoka asubuhi mpaka sasa hajarudi.
Labda isiwe umefanyiwa mambo ya Kiswahili kaka.
Ndugu yangu, mambo ya Kiswahili mambo gani babu?
Binadamu ni wabaya siku hizi kaka.
Wabaya, ila sina imani babu. Nani atanifanyia Uswahili mimi? Naishi na watu vizuri ndugu yangu. Kipi kipi labda nimemkosea mtu? Sina imani kabisa.
Hapana. Hapana, sikiliza ndugu yangu. Kuishi na watu vizuri haimaanishi kwamba utakuwa na uadui nao. Sawa?
Sina imani kabisa na haya mambo ya Kiswahili. Sijui kabisa, sina imani kwamba kuna mtu kanifanyia ubaya.
Kwa sababu gani nakwambia hivi Bwana Maula? Kama hospitali umepima wanasema hauna ugonjwa wowote, mimi nahisi itakuwa mkono wa mtu. Kwa ushauri wangu kaka
Ndio ndugu yangu.
na uelewa wangu, mimi naona ungejaribu kuangalia kwa wataalamu tatizo ni nini.
Utaalamu gani babu? Tuenda hospitali yote tumemaliza. Hospitali zote shazunguka mimi na mke wangu tumemaliza.
Wataalamu wapo kibao kaka.
Sawa, hajarudi toka asubuhi. Je, hajakuachia maagizo ya namna yoyote?
Kiukweli hakuna maagizo yote alioniachia.
Maagizo kuhusiana na mimi?
Hapana mzee wangu.
Hii nyumba mmefanya kwenu?
Ya kwetu kivipi tena mzee wangu?
Kwa maana mnalipa kodi mnavyojisikia ninyi, si kwa mikakati tuliyokubaliana na tuliopangiana. Naona hii nyumba imewashinda. Nampigia simu mume wako hapokei, namtumia ujumbe mume wako hanijibu. Hii inamaanisha nini? Hii si ni dharau? Inamaanisha nini? Hii si dharau kabisa hii. Hii si dharau.
Hapana mzee wangu, huenda ni kutokuelewana tu kutokana na hali tulionayo humu ndani kwa sasa. Labda mpe muda mume wangu kidogo.
Ishia hapo hapo. Muda wa nini? Muda gani? Siwezi nikatoa muda tena. Huu muda nimetoa kujitosheleza. Sitoweza tena kupangilia mambo ya muda.
Kwa kuwa hiki kitu ni mambo ya kishirikina na imani. Ningeonelea kwa upande wangu ujaribu kuangalia kwa wataalamu.
Oda oda.
Kama kaa.
Nifile.
Good mwanangu.
Niambie mkali.
Karibu.
Kaje Maula. Ndugu yangu. Kweli ndo yale aliloambiwa mami.
Ndio hivyo bwana.
Niambie mkali wangu. Asa ndo nimetoa sasa hivi mkali wangu.
Fresh.
Mkali. Nilikuwa mwangalini huku hivi. Pigwa matengeneza na bamnyoli. Kaniambia mwanangu jamaa yetu Maula anaumwa kinoma. Bora hata nimekukuta hapa na wewe. Unaona kama kalalala hapa hivi. Hem, niambie vipi mwanangu huyu hapa ni aje?
Ase, hali ndo kama unavyoiona hiyo.
Ehe. Ehe.
Yaani sio wa kukaa, sio wa kutembea, muda wote amelala.
Mamchongo yote ninayo hayo nimeshaachaniwa yote hayo.
Yaani ndo kama unavyomuona.
Ehe.
Asubuhi anatolewa, jioni anarudishwa. Yaani hali ni mbaya, hali ni mbaya kweli.
Asi.
Sasa mzee wangu, hata ukiniambia kunifokea, mimi humu ndani masuala ya pesa mimi sisiki nayo. Kazi yangu mimi ni kupika tu na kupakua.
Ehe, kupika na kupakua eh? Ehe, sasa nitakaporudi ndo utajua kwamba unajua kupika na kupakua tu. Sasa sikiliza, nakupa ujumbe huu. Ushikilie vizuri binti. Huu ujumbe ninaokupa ndo ujumbe wa mwisho kabisa. Hii nyumba si ya urithi. Hii nyumba si ya urithi. Tena umwambie hamkuchangia hata tone la chozi. Mnajua hii nyumba mimi nimepata vipi? Eh? Sasa huu ujumbe umfikishie kabisa.
Basi sawa mzee wangu, nimekuelewa. Atakaporudi nitamfikishia huo ujumbe.